Na mimi naomba hii mtu anaitwa Abdalla unitengenezee hii microphone ndio niweze kuongea na watu ya Kanairo sawa sawa. Wenye wamesimama naomba tukae, kwa sababu najua nyinyi wote mmekuja kwa shughuli moja, mmemsindikisha kiongozi moja. Mmeleta kiongozi gani? Mmeleta kiongozi gani? Ati nani? Ati nani?
Two, two, two.
Nyinyi
Two, two, two.
asante, asante.
Two, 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 two.
Haya, naomba tukae, naomba tukae.
Two, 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 two.
Kwa hivyo nyinyi wote mmeleta mheshimiwa.
Two, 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 two. Two, two, check two.
Haya, nyinyi wote mmeleta Mheshimiwa Yusuf Hassan. Nyinyi ni watu wa Yusuf Hassan. Nyinyi ni watu wa Kanairo. Na ndio nijue kama nyinyi ni kama sisi. Tumetembea Kenya nzima na huyu kiongozi yetu anaitwa Rigathi Gachagua. Tulienda Mombasa wakasema one term. Tulienda Ol Kalou wakasema one term. Tulienda Rift Valley wakasema one term. Tumetembea Kenya wamesema one term. Tumetembea Kenya wamesema one term. Hapa Kanairo mnasemaje? Tusikizane. Kama umekaa karibu na mtu wako nyuma waweza kuona vizuri. Unajua mnamjua vizuri sio? Mnamjua vizuri? Mnamjua vizuri? Mmesema ni Simba. Basi tutaona kama ni Simba. Nataka nimkaribishe on stage His Excellency Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Check. Yes. Check.
Ndio huyo mheshimiwa anaingia kwa chama ya DCP. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Karibu sana, karibu sana, karibu sana kwa chama yetu ya DCP. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wacha niulize wabunge ambao wako hapa nao wapigwe nao picha, wabunge wa Nairobi. Tuanze na wabunge wa Nairobi. Wote wamkaribishe kiongozi. Wabunge wa Nairobi kwanza. Karibuni sana. Asanteni sana. Mimi naomba kabla mtoke party leader, niwachwe na wabunge wa Nairobi peke yao wapigwe picha wa Nairobi. Party leader na wabunge wa Nairobi. Party leader na wabunge wa Nairobi. Wale elected members of parliament wa Nairobi. Tuwapatie tu nafasi wapigwe, then sisi wenyewe tutaingia. Nataka tuangalie pale wabunge wa Nairobi. Ehe. Kanairo iko sawa, sio? Asante sana. Nibaki na Mheshimiwa Yusuf peke yake na party leader wetu. Ehe, picha. Haya, nibaki na Mheshimiwa Mwenje hapa. Mheshimiwa Mwenje abaki hapa. Na niletewe kofia yetu ya DCP iko wapi? Leta kofia, tusaidie kofia. Kanairo ing'are ising'are. Bas, hata Mheshimiwa Mwenje yako sawa. Haya, nipatie hiyo kofia nyingine ndio tuweke mwingine wa Nairobi. Ngoja tu boss hapo. Wote wa Nairobi ndio wakae, wote wanakaa pamoja.
Iko mwingine wa Nairobi hapa, simama hapa, wewe ni mtu ya Nairobi. Bas, watu ya Nairobi wote wako namna hiyo. Wapi waeta ingine hapa? Iko mwingine wa Nairobi hapa. Nairobi ng'are, sio? Yeah, Nairobi ng'are kabisa. Haya. Picha moja ya party leader pamoja na watu yake ya Nairobi, tukae hapa. Tupigwe picha moja, tupigwe picha moja. Very good. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, our party leader. Thank you very much, Your Excellency, our party leader. Hata huyu Mheshimiwa Mwiki awekwe kofia, hakuna shida. Kuja Mheshimiwa Kagwe awekwe kofia. Asanteni sana. Thank you very much. Asanteni sana. Asanteni sana. Kanairo oye. Kanairo oye. Bas. Asante sana. Naomba tukae ili tuongee kwa dakika kidogo sana. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba tukae. Kanairo oye. Kanairo oye. Mimi nataka niseme maneno mawili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Yusuf Hassan, kwa niaba ya chama yetu ya DCP ambayo mimi ninaongoza kama Secretary General, nataka nikukaribishe sana. Karibu sana, hapa ni nyumbani. Karibu sana kwa chama yetu ya DCP. Mnakaribisha yeye kwa chama ya DCP? Mnamkaribisha kwa chama ya DCP? Ako nyumbani, hayuko nyumbani? Jambo ya pili, nitawapatia pia viongozi wenzake wa kutoka hapa Nairobi ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi, hata nao wamkaribishe. Lakini kabla nimkaribishe, mimi ningependa niseme hii kwa niaba ya chama, kwa sababu mimi siku hizi ndio msemaji wa chama. Mimi ndio msemaji wa chama. Kwa niaba ya chama yetu ambayo Rigathi Gachagua anaongoza, tumekubaliana ile kiti ambayo itakuwa na candidate mmoja ni kiti ya president ili tufukuze Kasongo. Tumekubaliana chama zote. Kanairo oye! Tumekubaliana chama zote, kiti moja peke yake lazima tukubaliane ili tutoe one presidential candidate wa United Alternative Government, mmoja aende ashindane na wale wengine. Sisi kama chama tumepeana Rigathi Gachagua aende kwa meza ya kitaifa, aende akakae na wengine, lakini tumekubaliana chama zote zitatoa presidential candidate mmoja. Sema mungapi? Mungapi? Lakini kwa hii viti ingine yote, kuanzia kiti ya governor, kiti ya senator, kiti ya woman rep, kiti ya mbunge, kiti ya MCA, yote tunasimamisha candidate kwa constituency zote 290, kwa kaunti zote 47, kwa ward zote karibu 2,000. Na sasa tunasema in all the major cities including in Nairobi, political parties which are aligned or political parties which can agree, who agree on the candidates, joint candidates that they will have in their constituencies. Kama hapa Nairobi tukipiga hesabu tuseme constituency ya Kamukunji, tukiweka mtu wa DCP atachukua hiyo ticket, tunaweka mtu wa DCP. Si namna hiyo? Wale chama zingine tunaongea nao, tunaongea nao, tunaongea nao, wana support sisi. Si namna hiyo? The only thing mimi nataka nikuambie mheshimiwa, wakati mimi nakukaribisha hapa kama Secretary General, utakaa tu hapo, nataka wakati nakukaribisha kama Secretary General, it is our commitment, the commitment of the party leader, the commitment of the Secretary General, the commitment of the party, that we shall conduct a free, fair, credible and accurate nomination. Sisi kama chama, hapa kwa chama yetu ya DCP, including mimi mwenyewe kama Secretary General, hakuna mtu anaitwa preferred candidate. Ni uende ukae na wananchi, wakisema ni wewe, tunakupatia ticket na wewe unaenda mbele. Si namna hiyo? Kwa hivyo kama nyinyi ni watu wa Yusuf, nyinyi ni watu wa Yusuf.
Nyinyi ni watu yake kabisa, watu yake ya roho. Mumusaidie kwa nomination yetu ambayo inakuja, si ndio? Mutokee nyinyi wote, na sisi tulifanya nomination pale Ol Kalou, mheshimiwa, and you saw that the nomination was free and fair. Is my commitment as your Secretary General that our nomination will be free and fair, free and fair, free and fair, free and free and. Mwisho, mwisho, chama yetu imegrow sana na kila mtu anataka kuunganishwa na chama yetu, na sisi tunakaribisha, tumefungulia watu milango. Sisi adui yetu ni mmoja peke yake, adui yetu ni mmoja peke yake, adui yetu ni mmoja peke yake, adui yetu ni mmoja peke yake. Adui yetu anaitwa nani? Kwa hivyo watu wote wanakubalishwa, na tunasema watu wote waingie kwa chama. Hata jana nilisikia, jana ama juzi, party leader, nilisikia kwa sababu ya ule ushindi tulipata huko Ol Kalou, kila mtu anataka kusema alikuwa na sisi kwa hiyo ushindi, mpaka wengine wanasema alitupatia pesa. Sijui ni nani alipatiwa, juu unajua sio wewe na sio mimi. Mwenye alipatiwa pesa na watu waleta Ol Kalou, mimi ndio nilikuwa mwongoza ya kampeni ya Ol Kalou na sijaipata. Mwenye alipatiwa nitahakikisha nimepata hiyo pesa, kwa sababu hapana party leader, hapana mimi. So saa hii kila mtu anasema hiyo Ol Kalou nilikuwa nasaidia watu wote, watasema tu, waseme tu, hakuna shida. So kitu mimi nataka niombe, na mimi niambie mtu anaitwa William Ruto, na nimpatie habari mbaya sana. Utajaribu sana kutugawanyisha, utajaribu sana kuweka mpaka. Ulikuwa unataka sisi na watu wanaitwa Wasomali wakosane. Sasa huyu Yusuf anaitwa Kamau, huyu Yusuf anaitwa Mwangi. Ulisema hii ni chama ya wakabila. Huyu Yusuf ni Kamau, huyu anaitwa Wanjiru. Si tumemkubalisha na si tumempokea na si ameingia kwa chama yetu. Hii ni chama ya kila mtu Kenya nzima. Kwani wakati anasema hii chama ni ya ukabila, huyu deputy party leader anaitwa Malala, yeye anaitwa Mwangi, anaongea Kikuyu, si anaongea Kiluhya, na ako kwa chama yetu. Kila mtu ataingia kwa chama yetu na amekubalishwa. William Ruto adui ni mmoja, na William Ruto adui ni wewe, na tulikwambia tunakuheshimu, lakini barabara yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama, aende asiende. Kwa hivyo tutaanza na mheshimiwa jirani yake, lakini tutaanza na mheshimiwa mwenyewe kwa sababu yeye ndiye ameingia kwa chama na yeye ndiye mgeni wetu. Tuanze tumkaribishe mheshimiwa mbunge wa Kamukunji, Mheshimiwa Yusuf Hassan.
Asante sana SG. Hebu tusalimiane kwa mkono, tusalimiane kwa mkono. Hamjambo Wanakamkunji, hamjambo wa Nairobi, hamjambo Wakenya, hamjambo vijana oye, wakina mama oye, wazee wenzangu oye. Kwanza kabisa nataka kushukuru Mwenyezi Mungu na pia makaribisho na mapokezi ambayo tumeyapata hapa, mapokezi mazuri, makaribisho mazuri. Pili, nataka kusema kwamba mimi nimefurahi kujiunga na chama cha DCP kwa sababu DCP ni chama ambacho inataka uzuri, ni chama ambacho kama mema ya Wakenya, mabadiliko halisi. Na Wakenya wameumia, hali ya maisha imekuwa ngumu, kupata chakula imekuwa ngumu, uchumi imekwenda chini, ufisadi na upendano umezidi. Wakenya wamefinywa sana mambo ya kodi, vijana hawana kazi. Wakenya Wanakamkunji wananiambia wamechoka, hawezi kubebana na mzigo huu wa ufisadi na siasa mbovu. Tunataka maisha bora, tunataka siasa bora. Na mimi nataka kusema kwamba kiongozi wa chama hiki ni kiongozi mzalendo. Rigathi Gachagua ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi anayopenda watu wake na nchi yake. Na Na uzalendo ndio inaleta hiyo jambo la kuwafanyia kazi wananchi. Kwa hivyo anawaambia tuko hapa ndani ndani, safari yetu imeanza na tutakwenda mpaka tutakaposhinda katika uchaguzi na kuunda serikali mpya. Jambo jingine ambalo nataka kusema hapa ni kwamba Kenya ni nchi moja, watu moja. Ni bora tuwe na undugu, mashikamano, tupendane na tukae pamoja. Kenya moja. Kwa hivyo hao watu wanaozungumzia fitina, chuki ya kikabila, kutukana, tukubali. Mimi nalaani watu hao, sikubali kama kiongozi kwamba tutumie hakuna tofauti, hakuna fitina. Dana, na ukiangalia huko kwetu Kamukunji, nyumba ya pili, nyumba ya tatu katika Eastleigh ya wa ndugu zetu wa Kikuyu. Tuko malivu hapa katika nchi yetu, hatutaki vita. Na siku hizi hata watu wanaoana sio barabara zao ni mboga, ili wao pia wapate maendeleo. DCP tutakuwa na kiongozi wetu Gachagua. Niwaulize, tuko DCP au tuko wapi? Tuko DCP. Tunamuunga mkono kiongozi Gachagua. Hiyo tumekubaliana na tutasafiri naye pamoja. Kwa hivyo hebu nionyesheni kwa mkono wale ambao tuko pamoja nao, tutasafiri pamoja nao na tutafanya kampeni zetu bila chuki, bila fitina, bila kupigana na watu. Na tunalaani wale wanaoleta wakora kupiga watu wakati wa uchaguzi. Sisi ni nchi ya demokrasia. Tuna haki ya uhuru wa kuwa na chama chochote, kupigia chama chochote, mtu yoyote tunamtaka kwa uhuru, ama sivyo? Kwa hivyo tunakwenda wapi? Tunakwenda DCP. Tunakaa na DCP. Tutapiga uchaguzi pamoja na upinzani. Na serikali ya sasa ni term ngapi? Sijasikia. Ni term ngapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana na karibu sana, karibu sana mheshimiwa. Na mimi naona kwa timu yetu tumepata striker mzuri sana. Nitakupeleka huko Nyandarua uende ukasema one term wewe Yusuf. Mimi sitakuwa nasema peke yangu. Kama umeingia kazi ni kusema one term. So ni ujipange sawa sawa. Na huko unabeba watu ya kuja Kamukunji, si ndio? Akikuja huko anasema one term. Mimi naonekana niko sawa sawa. Nataka nimkaribishe chairman of eminent persons of the party, Mheshimiwa Maina Kamanda. Aje aseme moja ili tukaribishe viongozi wengine. Karibu sana Mheshimiwa Maina Kamanda.
Harambee! Kamukunji harambee! Kamukunji mumefurahi? Tuko pamoja. Tuko one term. Your Excellency Maina Kamanda ni mzee ambao nimefurahi leo. Nimeona watu yote wale ambao nimesaa kisiasa wote wameingia kwa DCP. Nilikuwa nabakisha mjumbe moja anaitwa Hassan Yusuf. Kisiasa ni mimi nimelea Hassan Yusuf huyu. Na sasa wakiwa na Mwenje na Mwago, hawa ndio walikuwa Jubilee, na wote sasa wameingia nini? Chama ni nini ja Nairobi? Chama ni gani Nairobi? Chama ni gani Nairobi? Na Your Excellency, tuna vile vile viongozi wote wa branch ya Nairobi wakiongozwa na Ndegwa. Kujeni hapa Ndegwa. Ndegwa, chairman wa Jubilee Nairobi, wakuje hapa na hao viongozi wote na kina hao ndiko ni nini? Kuja hapa nyote wale viongozi ambao nimekuwa nikiongoa. Lakini wacha niwaonyeshe kidogo. Kujeni, kujeni. Your Excellency, hii ni watoto yangu yote. Mimi ndio nimekuwa na hawa wote. Huyu ndio chairman wa Jubilee Nairobi, anaitwa Bwana Ndegwa. Mnamuona? Na ameingia wapi? Atakuja avalishwe kofia na mzee mwenyewe. Hawa viongozi wote ni machairman ambao nimelea wakiongozwa na hii kijana yangu anaitwa Stano hapa. Your Excellency, hii ni timu yote ambao Maina Kamanda aliform Nairobi hii. Na kwa heshima yako Your Excellency, watakuja baadaye kuwekwa kofia. Kwa hivyo na huyu kijana mwingine. Kwa hivyo Nairobi yote, Nairobi oye! Nairobi oye! Jubilee yote imemalizika, iko wapi? Imeingia DCP, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Thank you. Najua mko na nafasi yenu, mtapatiwa nafasi yenu. Mtakuja ndio muingie kwa chama officially. So kwa niaba ya viongozi ambao wako hapa, nataka nimkaribishe Deputy Minority Whip wa chama ya Jubilee aje akaribishe memba yake, Mheshimiwa Mark Mwenje, mbunge wa Embakasi West. Wapi makofi ya Mheshimiwa Mwenje?
Kanairo oye! Kanairo oye! Kanairo harambee! Kamukunji oye! Kamukunji harambee! Mimi yangu hivyo mmesikia, mimi naitwa Mwenje. Mimi ndio jirani yenyu Kamukunji, si mnajua hivyo? Pande ile ya chini. Na leo niko na furaha sana. Unajua hii Nairobi, si mnajua si tulichaguliwa tukiwa watatu ndani ya Jubilee. Ilikuwa mimi, Mwago na Yusuf. Na ukiangalia hizo constituencies, si mnaona unatoka Embakasi West, unaingia Kamukunji, unaingia Starehe Tao, si ndio? Kwa hivyo tu ni Mungu pia amepanga tu sisi wote tukuje wapi? Kwa hivyo leo kwanza nataka nimpongeze ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Yusuf Hassan kwa kukuja hapa na kushikana na kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Nyinyi watu wa Nairobi mnajua ile mashida tumepitia, si ndio? Your Excellency, ile mto kunabomolewa kila wakati, kunaanzaga kubomolewa kwenyu, eh? Kiambio ikibomolewa City Carton tunajua pia kinatupata, si ndio? Kule soko mkianza kuvurugwa kuchomeka kwenyu, tunajua watu wetu wanaumia, si ndio? Imefika mahali vipindi ya Nairobi tumefika mwisho, si ndio? Sio tumekubaliana? Kwa hivyo mi nataka kuwaambia mumefanya vizuri. Huyu kiongozi wetu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, yeye ndio atatushikanisha hapa Nairobi yote. Si mumeona wabunge wa Nairobi tuko hapa? Sisi pale tulikuwa hiyo, tumesema hiyo imefikia mwisho. Sasa tuko kwa mwanzo mpya ambayo ni chama cha DCP ambayo itaweza kutupeleka pale mbele tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisimama kiti cha urais akiwa ndani ya chama cha DCP. Mwisho, nataka kumshukuru SG wetu SG, hii ni kionjo tu ya Nairobi. Hii ni kionjo. Hatuja kuonyesha na, tumewaonyesha Nairobi. Unajua kuna watu wanafikiria Nairobi ni yao. Tutawaonyesha Nairobi ni yetu, si ndio? Sasa SG, tunakuomba mdosi akiondoka, we tupatie time. We ni kijana kama sisi, si ndio? Si mnataka Methu azunguke? Wangapi wanakubali vijana kuja azunguke, azunguke, azunguke? Sasa si tuko tayari na tuko na energy na tumejipanga kuuza hii chama hapa Nairobi, na hiyo kazi tutafanya wakati Riggy G ako hapa, hata akienda, sisi Kanairo, sisi ndio tunajua na Kanairo na ndio tunajua kuipanga, si ndio? Kwa hivyo wacha nisiongee zaidi juu leo ni sherehe ya ndugu yangu. Pia mimi tutapanga, unajua pia niko na watu mpaka wamenikimbiza. Wamenikimbiza. Kwa hivyo I think Your Excellency ile siku watarudi Methu tutapanga, lakini in the meantime tutapanga ukutane pia na watu wa Embakasi West. Otherwise asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Kanairo oye. Lakini mimi nauliza, hebu ngoja mtu ya vuvuzela. Mimi niulize, juu mnasema ati nyinyi ni noma sana. Mnashinda watu wa Ol Kalou? Mnashinda watu wa Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Mnaweza shinda watu wa Ol Kalou? Mnaweza shinda watu wa Ol Kalou? Unajua nyinyi hamjui. Mtu ya Ol Kalou ni mtu analala kwa mattress ya serikali. Anajifunika na blanketi ya serikali. Anakula maharagwe ya serikali. Anakula mchele ya serikali. Anavaa viatu ya serikali. Anashika gasi ya serikali. Anapatiwa pesa na serikali. Anaingia kwa train ya serikali. Anabebwa na boti ya serikali. Akimaliza anasema one. Mbunge wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk Gathiru, watu ya Nairobi.
Asante Bwana SG. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Mnatokelezea namna hiyo kusindikisha mbunge wenu aingie chama ya DCP, aungane na Rigathi Gachagua na wale wengine wako huko ndani, ndio tuweze kusonga mbele, ndio 2027 tutengeneze serikali ya DCP. Kwanza wacha niwashukuru kwa sababu mimi najua nyinyi ni watu wapenda amani, na niwashukuru pia kwa sababu huyo mjumbe wenu mumemchagua mara nne. Mumemchagua mara nne bila kuangalia ukabila, rangi na nini, ama namna gani? In 2011 mkamchagua na chama gani? PNU. Ilikuwa PNU. 2013 tukamchagua na TNA. 2017 tukamchagua na Jubilee. 2022 tukamchagua na Jubilee. Alichaguliwa na Jubilee. Alafu leo ameamua kama anachaguliwa tena, anachaguliwa na chama ya DCP. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Yusuf, nikwambie asanti kwa sababu unaongoza one of the most populated constituencies in Nairobi. Ile constituency iko na makabila yote na umeiongoza na umeiongoza vizuri. Na hawa watu hata wakati naongea na Wakikuyu nasikianga wakisema wanakupenda. I know wewe Yusuf, hata ukasimama hapa utasema Wakikuyu are the greatest supporters wako kule Kamukunji. Kweli ama si kweli? Alafu ndio nataka pia niwaambie hii maneno mnasikia wakati wanasema maneno ya ukabila. Wanasema maneno ya ukabila wakituita wakabila kwa sababu wanajua ile nguvu DCP iko nayo hii Kenya. Na mimi nataka pia niwaeleze hii maneno ya ukabila, it only exists in the mind of William Ruto na Aden Duale. Kwa sababu William Ruto thinks that anyone who doesn't support him, yeye ni mkabila na yeye ni mkabila. Lakini tunataka tukuambie William Ruto, hii wakati imefika 2027, hii Nairobi ukipata kura utaona hii kura yote, hii kura yote hapa Nairobi, hii kura yote hapa Nairobi. Mimi nikiangalia William Ruto, hapa hakuna kura yako, hapa hakuna kura yote. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Ile kura tuko nayo hapa Nairobi ni ya chama ya DCP. Na pia party leader, wacha nikuambie, hawa watu wa Nairobi wanakupenda Na wameamua wewe ndio wanapeleka mpaka ukuwe rais. Na tunaomba sana wakati mnaenda kupatana na wale party leaders wengine, tunaomba na we hope that you will be selected kubeba bendera ya United Opposition. Tuhakikishe tumepeleka Kasongo nyumbani. Ya mwisho, mimi nawaomba, si sahi umeingia chama? Sahi umeingia chama. Hiyo Kamukunji muingie yote. Mkiingia yote, muhakikishe wale aspirants wote wenye wako huko kutoka ile kiti ya MCA wameingia chama ya DCP. Na ndio tukienda hapo mbele tuweze kupangana na tupangane mzuri. Alafu kama vile Mheshimiwa Mwenje amesema, wakati party leader ameenda, Yusuf, tunaanza mkutano Kamukunji. Yeah? Tukiendaga, tukiendaga, tukiuza nini? Tukiuza chama. Kwa hivyo harambee! Harambee! Nairobi tumesikizana. Tutasimama pamoja. Tutasimama na chama ya DCP. Tutasimama na party leader. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bas, bado tuko Nairobi. Wabunge wa Nairobi ndio wanakaribisha mmoja wao, Mheshimiwa mbunge wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Kanairo hoye! Kanairo hoye! Kama vile mmeambiwa, mimi naitwa Kamanda Mwafrika, mbunge wa Roysambu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Kamukunji katika DCP. Mheshimiwa Yusuf, karibu sana katika chama cha DCP. Niwaambie hivi, tumekuwa askari wa Rigathi Gachagua 18. Munisikilize kwanza. Tumekuwa askari 18. After uchaguzi wa Ol Kalou tukakuwa 19. Sasa Yusuf ameingia, tuko askari 20 wa Rigathi Gachagua na DCP. Harambee! Niwaambie hivi, katika kuvua samaki kuna njia mbili ya kuvua samaki. Njia ya kwanza ni ile ya kutumia ndoano. Si mnajua ndoano? Ile unatoa kamoja kamoja namna hii. Na kuna njia ingine ile ya net. Unaingiza net ndani ya mto, samaki wanaingia wote, unafuruta samaki wote kutoka kwa mto, si ndio? Chama cha DCP inavua samaki kupitia net, lakini vyama vile vingine wanatumia ndoano, hata wengine hawana ndoano. Kwa hivyo tunasema chama ya DCP kuanzia leo tunaenda kuvua watu wote wa Kenya wote waingie DCP. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Bas, kwa niaba ya sisi aspirants wetu ambao wako hapa, nimkaribishe Mheshimiwa Mama Miradi, Mheshimiwa Millicent Omanga.
Kamkunji oye! Kamkunji oye! Harambee! Harambee! Hebu nione hiyo one time, one time, one time. Kwanza kabisa ningechukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Yusuf kwa DCP, na niseme DCP ni chama cha Wakenya wote. Yule Kasongo anajaribu kusema DCP ni chama cha ukabila. DCP ni chama cha Wakenya wote, na hapa Nairobi watu wajue ni green. Tunachukua DCP kutoka governor kwenda
Haya, Kanairo oye! Kanairo oye! Mimi naomba kwa sababu tumemaliza mambo ya Kanairo na tunaomba tunataka tupatie kiongozi wetu nafasi aseme. Si niulize wabunge wetu ambao tuko nao wote waje hapa. Wabunge wetu wote ambao wako hapa tuje. Wabunge wetu ambao wako hapa wote tuje hapa. Wabunge wetu wote kutoka National Assembly waje wote, waje hapa. Haya, asanteni sana. Mimi naomba tukae ndio tuendelee, sio? Tutawapatia nafasi. Kwa sababu leo mnajua bunge ilikuwa siku ya watu ya Kanairo. Kwa hivyo wote nawapatia nafasi 1 minute each ili tuweze kukaribisha mmoja wetu, namba 20, Mheshimiwa Yusuf Hassan. Tuanze na Rasbon wetu, mbunge peke yake wa DCP, mbunge wa Ol Kalou, Sami Douglas Kamau Waweru.
Harambee! Harambee! Kanairo mnasemaje? Asante, asante. Unajua kuku ya kijiji wiki huku mjini sana. Kwa hivyo mimi sitaongea mingi. Na leo mnaona Chokora amevaa suti bana. Hapa ni rada poa ama ni rada mbaya? Niko sawa. Wacha nimkaribishe mjumbe wenu rasmi Yusuf Hassan. Mimi nimekuwa nikimwona kwa ma TV nikiwa kijana hivi, na naona kweli wakati niliingia bunge alikuwa mmoja ambao walinikaribisha kule bunge. Sasa Rigathi Gachagua amepata mjeshi mwingine kutoka Kanairo. Na sisi tunasema hivi, tunaambia Kasongo hivi, Kasongo, najua penye uko unafuatilia venye mambo inaenda. Najua tumbo yako sasa inaguruma kuguruma. Najua hata choo haijafungwa unakimbia mbio mbio. Mambo yako imeharibika. Rigathi Gachagua amebakisha siku 350 akupeleke nyumbani. Hapo ni sawa? So sisi tunasema watu wa Kanairo, tunamuomba mshikane, tuhakikishe mwaka ujao tunapeleka mtu anaitwa Kasongo Siaka Siaka. Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Mmesikia ule mjumbe anashikwa na Subaru 13 na maaskari 48. Mlimsikia? Si ndiye huyu hapa? Lakini tunawaambia bado hatuwaogopi na hatutishiki. Mwaka mmoja uliopita nilikuwa na wewe Yusuf pale Citizen na nikakutabiria, nikakuambia utaingia hii pande yetu. Na mimi nataka kukukaribisha sana sasa, kwa sababu ile utabiri tulifanya pale Citizen Morning Show tukiwa na wewe, kwa sababu huwa tunarauka pale na wewe, sasa imekuja kutimia. Na mimi ni mtu ako na furaha sana. Kwa hivyo rafiki yangu, mheshimiwa wetu, karibu sana katika chama chetu cha DCP, na Nairobi yote tunasema ni DCP, na Kenya yote tunasema ni DCP. Na mimi nataka kukuambia Kasongo, vile mimi naona kukienda, wewe sasa uanze kutayarisha speech yako ya kuhandover ile sword kwa Rigathi Gachagua.
Kanairo, Your Excellency, the Second Deputy President, mimi niko na mambo machache. Ya kwanza ni kukaribisha Mheshimiwa Yusuf ambaye mimi nimefanya kazi na yeye kwa bunge, tulikuwa kamati moja kabla ya kutolewa. Na kwa watu wa Kamukunji mko na kiongozi mzuri ndani ya Yusuf. Ile kitu imefanya niseme ni kiongozi mzuri, kabla ya His Excellency Rigathi Gachagua kutolewa kwa kiti, tulikuwa na yeye kwa kamati. Niwaambie vile aliniambia. Nikamuuliza, siku ya kutoa Gachagua, wewe utamtoa kwa kiti? Akaniambia, haki ya Mungu, kama kura itapigwa, mimi sitapiga. Na kama kuna kusaini atolewe, mimi sitaweka kido. Kwanza kwa sababu ya kukataa kuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nikaekea Yusuf tick. Sio ni mtu mzuri?
Ya pili, yeye alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, na sasa kuna shida akifanya kazi na Rigathi Gachagua? Iko shida? Amekosea mtu akifanya na Rigathi Gachagua? Nimalizie na kusema kwa uchaguzi ambao unakuja next year 2027, kama chama cha DCP tutaweka candidates sehemu zote za Kenya, na kwa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, zile chama ziko na nia ya sisi kuweka candidates ambaye watabadilisha sura ya city zetu na constituencies, tutafanyishana na wao. Wiper, chama ambazo ziko na nia nzuri. Lakini kusema tusiweke candidate constituency fulani, hiyo haitawezekana. Na ya muhimu zaidi, mahali tunakubaliana tuweke candidate mmoja ni kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Si hapo ni sawa? Wangapi wanasema Kasongo ni mpaka aende nyumbani? Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Yusuf Hassan na waheshimiwa wote na Kamukunji, Bwana asifiwe. Kamukunji Kanairo, Bwana asifiwe. Mnapenda Yusuf hivi? Mmejitokeza hivi? Vijana mpo? Nyinyi ndio mlibaki Ruto alipoua wale wengine. Si ni sisi tutamchagua, tulimchagua. Si tulimchagua? Na si ni sisi tu tutamtoa. Mimi nikiongea kama mama ambaye ni mzazi wa vijana ambaye Kasongo aliua, ninamwambia Kasongo, ile kazi ulifanya mzuri sana, Mungu akikusaidia, ni kung'atua Rigathi Gachagua, kwa sababu tungelikuwa wapi sasa kama Rigathi angelikuwa pale anajaribu kumpamba pamba, tungelikuwa wapi wa Kenya? Biashara vile zimeisha, pesa ya shule hakuna, hospitali hakuna dawa, si tungekuwa tumemalizwa jameni? Wamama mko? Simpige duru ya Kasongo. Wale watu wanamfuata nyuma, hakuna yule anasimama akasema aliua watoto. Wale wanamfuata nyuma, hakuna kitu mzuri wanaona, kibaya wameona amefanya, lakini ametudhuru wa Kenya. Nairobi mpo? Nairobi mpo? Haki sioni Kasongo akiponyea, sioni, sioni, sioni akiponea. Si ni sisi sisi. Asanteni sana, tushikilie Yusuf kwa sababu ni kiongozi mzuri na ni rafiki yangu tangu aingie bunge, ni rafiki yangu. Tushikilie hapo, tushikilie Rigathi Gachagua. Kasongo alimtema na sisi wa Kenya tukampokea, si ndio? Si ni kiongozi mzuri ambaye anajali wananchi, mwananchi wa chini, sio? Asanteni sana Kamukunji, harambee.
Kwa niaba ya wale wanasema chama yetu ni chama ya ukabila, wacha uone sisi tuko watu mpaka Kajiado. Mheshimiwa Muha kutoka Kajiado.
Your Excellency, Rais wa sita, wananchi, harambee! Harambee! Mimi nasimama hapa, mimi ni Muislamu, naitwa Mohamed Musa, MCA kutoka pale Ongata Rongai, Kajiado North. Mbunge wangu ni Onesmus Ngogoyo. Nataka kumweleza ule waziri wa Shana na kiburi anaitwa Duale, hata sisi wa Somali tuko ndani ya DCP. Na kitu moja nataka kumwambia, mimi siitwi Njoroge ama Kamau, mimi naitwa Mohamed. Na DCP ndio nyumba hii, chama ni ya makabila zote. Na sisi wote namkaribisha sana ndugu yangu Yusuf, karibu sana ndugu yangu. Na DCP kutoka Mombasa, kila sehemu itakuwa na DCP. Mungu abariki, na tunamwambia Duale atulie, mambo bado. Asante.
Gavana wetu wa Kirinyaga ambaye ndiye Vice Chancellor wa University yetu ya Kiswahili, Mheshimiwa Kamau Murango.
Kanairo hoi! Kanairo hoi! Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na mzee wa Mboma. Yangu ni mawili peke yake. Kwanza tumkaribishe Mheshimiwa Yusuf. Na unajua Mheshimiwa Yusuf ni mjanja. Amepiga hesabu akaangalia mawingu akaona mahali tunaelekea, mimi siwezi kaa nje ya mboma nikanyeshewa. Na akajua nyumba ambayo iko na mabati, nyumba ambayo iko na viti ni nyumba ya DCP ikiongozwa na Rigathi Gachagua, ama sio? Katika meza ya mazungumzo tunasema kwa sababu mwenye mbuzi ndo anaenda soko, sisi tunatuma Riggy G akae pale kuhakikisha kila mtu katika jamii zote za Kenya anapata haki yake, ama sio? Na nikimalizia, unajua kumekuwa na mtindo sana, nimesikia Kasongo akiongea kila siku anasema oh, DCP ni chama cha ukabila sijui nini, lakini kuna kitu anasema, nitarudia hapa kwamba wafugaji wenye wanafuga kondoo siku zote kondoo huwa anajua kwamba watakuja kuliwa na simba, lakini mwishowe huwa wanachinjwa na mchungaji, ama sio? Sasa Kasongo hivyo ndo anatumbemba kama kuku, kwamba unapewa chakula kila siku na mfugaji na ndo atakuja kukuchinja. Tuseme sisi ni welevu, sisi ni wajanja, tunajua mahali tunaenda, tuko na kiongozi mwenye ako na weledi, uketo na tajriba ya kuongoza. Tushikilie DCP mpaka mwisho. Kanairo hoi!
Asanteni sana, tutafikisha hapo. Just half a minute kwa sababu najua umechelewa Mheshimiwa Kanini Kega.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Leo tuko na furaha kubwa sana tukimkaribisha rafiki yangu sana ambaye tulikuwa naye kwa ile chama ingine. Mwanao tulikuwa naye Jubilee, sasa tumeingia DCP tukiongozwa na kiongozi wetu His Excellency Rigathi Gachagua the Sixth. Tuko pamoja. Mimi sitaki kusema mambo mengi kwa sababu SG nimechelewa kidogo, lakini nataka kuwahakikishia wote kwamba safari tunaenda moja, kiongozi wetu ni mmoja, na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo na wale wanamfuata nyuma wote wataelekea nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kanairo oye. Unajua ningekuwa huko mashinani na mnajua ninatishanga watu huko nikiwaimbia, lakini sasa hapa nimetishika kwa sababu unajua huko ninaimba na Kikuyu, sasa hapa mimi sijui imba ya Kiswahili. Na, unajua sijui ya Kiswahili. Mimi najua ya Demethiu. Hapana, siwezi imba ya Demethiu Nairobi. Wacha nijaribu moja ya Kiswahili, sio? Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kutuua bure Kasongo. Wewe si wetu, sisi si wenu. Chuki ya nini kati yetu sisi na wewe? Twasema si tujaribu tena. Si tujaribu tena. Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kutuua bure Kasongo. Wewe si wetu, sisi si wako. Chuki ya nini? Kasongo, chuki ya nini? Munisaidie tukaribishe Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Senator Cleophas Malala. Wapi nduru ya Malala? Wapi nduru ya Malala? Ili aendelee na program. Asanteni sana.
Haya, nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Mimi leo nina furaha kwa sababu leo ni ishara kwamba chama chetu cha DCP kinaendelea kupanuka na kukua kubwa na iwe chama ya kitaifa na chama kubwa sana hapa Kenya. Mimi nasikia yule Kasongo amesikia ati Mheshimiwa Yusuf amekuja hapa, Jamaa ameenda kumeza dawa, ameenda hospitali mapema kabisa. Watu waliongea mambo mengi, watu wametuita majina mengi, wamesema ati kwamba hii chama ni chama ya mlima peke yake. Leo ni ishara, na ningependa kuambia hao majamaa kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Sisi tunakubali ndio chama cha DCP kina stronghold yake pale mlima. Pale mlima 99.99% is DCP, si ndio? Sisi tumechukua hiyo mlima yote, lakini hiyo haimaanishi kwamba chama cha DCP ni cha mlima peke yake. Chama cha DCP mtoni yake inaanzia pale kwa mlima Mount Kenya. Mtoni hiyo inateremuka inakuja hapa Kanairo. Hapa Kanairo tulishinda kura ya Kariobangi wakati wa by election. Tulishinda ama tukushinda? Leo hii mbunge wa hapa Kamkunji amejiunga na sisi. Si DCP iko Nairobi? Mtoni hiyo inatoka inaenda paka kwa Wamasai. Hapo kwa Wamasai tulishinda kiti cha Narok Town. Tulishinda ama tukushinda? DCP iko pale Narok katikati, imekita mizizi. Kutoka pale Narok hiyo mtoni inateremuka, tunaingia paka Emurua Dikirr pale kwa Wakalenjin, kwa Kipsigis. Muliona by election pale Emurua Dikirr, si ndio? Hiyo mtoni tukatoka hapo inateremuka mpaka kule Ingo, Kakamega kwenyewe. Na pale Kakamega tulishinda kiti ya MCA Kisa East. Tulishinda ama tukushinda? Sasa tungependa kuambia watu kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Jambo la pili, mimi nasikia wewe William Ruto unaita party leader wetu ati party leader ni mkabila. Unasema ati Riggy G ni mkabila. Leo nimekusikia ukiwa pale Narok ukitukana party leader wetu. Tungependa kukuambia William Ruto, kama tuko na mkabila nambari 1 hii Kenya, anaitwa William Samoei Ruto. Mkabila mkubwa anaitwa nani? Nikisema mkabila mnasema Ruto. Mkabila! Mkabila! Wewe William Ruto, tungependa kukuonya kwamba hapa Nairobi umechukua OCS wa kabila zako, kabila yako ya Kalenjin, umeweka Nairobi katika polling station zote. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wewe William Ruto umechukua macousins wako, watoto wenyu, watoto wa ndugu wenyu, umewaweka kwa police station zote hapa Nairobi. Na wewe nia yako ni kwamba unataka ati siku ya kura ikifika watuuzie uoga. Kanairo mtauziwa uoga na hao majamaa. Sisi tumesema tunataka deployment ambayo iko na usawa. Tunataka tutoe list ya wale OCS wote ambao wako Nairobi. Tunataka regional balance katika hao OCS. Vile vile William Ruto amechukua OCS wa kabila yake ametuma Mlima Kenya. Anataka siku ya kura hao OCS wa coordinate vita na fujo, ndio Mlima na Nairobi isipige kura vile inafaa mpige kura. Mimi ningependa kutangazia William Ruto kwamba vile wewe unajipanga, pia sisi tunajipanga kulinda kura ya kukutoa na mpaka uende nyumbani. William Ruto ni one term, si one term. Na hatutakubali maneno kama hayo. Tumesema ni lazima tuhakikishe iko na usawa. And I want to give IG Kanja a warning. IG Kanja, wewe unatumiwa vibaya. Wewe IG Kanja unatumiwa vibaya. Na leo nataka kuibia siri kwamba CS Murkomen na PS Omolo wamepanga kuleta hii maneno ya goons. Munaona hao magoons wanapangwa na CS Murkomen Na PS Omolo. Sababu ya kuleta hao magoons ni hii. Wanataka sisi wananchi, nataka msikie, Murkomen na Omolo wanapanga maneno ya goons. Wanataka sisi wananchi tuanze kuandamana na kusema IG Kanja must resign. Wanataka sisi tuende tuseme Kanja resign, ndio watoe Kanja waseme ni Wakenya wamesema Kanja resign, alafu waeke hapo Langat ndio asimamie uchaguzi. Mumeona hiyo maneno? Mumeona hiyo maneno? Hii ni mpango yote ya kutoa IG Kanja waeke Langat. Tunataka kukuambia wewe Murkomen, hata kama Kanja ataenda nyumbani, hatutaruhusu tuwe na CS wa kabila moja, IG wa kabila moja, rais wa kabila moja. Hatuwezi enda kwa election kama tuko na watu wa kabila moja katika hizo nyadhifa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Na mimi naambia Kasongo, Kasongo amesoma sheria, na mimi nawaambia siri ambayo hamjui. Ukisoma katiba yetu, tuko na njia mbili peke yake ambaye unaweza postpone elections. Wamesema njia ya kwanza, ukitaka kupostpone elections ni lazima kuwe na pandemic, kwamba tuwe na magonjwa mabaya kabisa ndio kura iahirishwe. Jambo la pili, wamesema katika hiyo katiba, kama unataka kuahirisha kura ni lazima kuwe na civil unrest, kwamba tuwe na war. Sasa William Ruto ashajua anaenda nyumbani, akaamua kwanza ajaribu alete ile quarantine ya Ebola pale Nanyuki. Mumeona maneno? Anataka kuleta Ebola, alafu Ebola isambae Kenya nzima, alafu aseme uchaguzi ufanye nini? Uahirishwe. William Ruto, nataka kuambia hiyo Ebola itakushika wewe peke yako na familia yako. Mwenyezi Mungu atachunga wa Kenya. Niseme nisiseme? William Ruto anataka kupiganisha Waluhya na Wajaluo. Hivi wanaanza kutishia jamii ya Wakikuyu ambao wanaishi pale. Mnaona kule Tigania wanatuma Wasamburu waweze chukua ng'ombe ya wale wa Meru. Anataka tuwe na vita Kenya hii ndio airishe uchaguzi. William Ruto, tunataka tukuambie this time round, upende usipende, unaenda nyumbani. Nataka nikisema William Ruto mnasema one term. William Ruto! William Ruto! Unajua huyu William Ruto tumemfikisha mwisho. Huyu Riggy G ni mwanaume jameni. Huyu Riggy G, unajua William Ruto alikonda mpaka masikio ikakuwa kubwa, si ndio? Tumeshika sasa hiyo masikio. Huyu Riggy G ameshika masikio, amepanua masikio mbili yote ya huyu jamaa. Huyu John Methu ameshika mikono mbili, amepanua kabisa mikono mbili ya William. Huyu mama Miradi ni mwanamke lakini ako na nguvu, ameshika William Ruto miguu mbili, amepanua kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema harambee mnasema finya. Harambee! William Ruto, Kasongo, aende asiende? Lakini tumesema kwamba hatutaruhusu kitu yoyote ifanyike huyu Kasongo abahatike arudi nyumbani. Tumesema kama United Opposition, and I want to thank my party leader Riggy G, amesema kwamba ni lazima William Ruto aende nyumbani na ni lazima tushikanishe viongozi wote. Sisi kama chama cha DCP tumesema tumemuondoa ndume yetu. Yule mtu ambaye anaweza peleka Kasongo nyumbani is none other than huyu Rigathi Gachagua. Sisi kama DCP tumemweka mbele. Vile vile Wiper wamemweka Kalonzo. Vile vile Vyama zingine zimeweka viongozi wao. Riggy G amesema yeye amejitolea, lakini hata kama sio Riggy G, we must have one presidential candidate. Maneno ya watu kuletwa kutaka kugawanisha ati kwamba opposition iwe na candidates wawili watatu ndio Kasongo wapite, waambie hao watu tumewaona, tumeona mawilbaro zao ambazo zimeanza kuletwa pale kwa mlima. Nyinyi mkiona chama kingine ambacho kinakuja pale kwa mlima, mjue hiyo ni nini? Wheelbarrow. Sawa sawa. Sasa jameni, mtaunga mkono huyu Riggy G? Mtasimama na Riggy G? Na ndiposa leo viongozi wote ambao walikuwa kwa vyama zingine wameamua kuja hapa. Leo hii tuko na kiongozi aliyekuwa mbunge wa pale Kasarani. Ako wapi? Mheshimiwa Kaenya. Sambu. Mheshimiwa Wahinya ako hapa. Mbunge alikuwa mbunge wa Roysambu. Yeye ameamua sasa atoke kwa ile chama chake akuje kwa chama cha DCP. Tungependa mheshimiwa ako hapa, atarisiviwa na party leader. Vile vile pia tuko na 14 chairpersons wa chama cha Jubilee hapa Nairobi, wa constituency 14 wakuje hapa juu, party leader wetu awa receive. 14 chairpersons. 14 chairpersons wakuje kwanza kwa stage, wale watu wa Jubilee wakuje, party leader wa receive. Vile vile, yes, tafadhali wale chairpersons wakuje wote wa Jubilee. Yeah, Wahinya. Haya. Tuko kwanza na Mheshimiwa Wahinya kutoka chama cha Jubilee, amejiunga na chama cha DCP. Party leader mkaribishe kabisa kabisa. Wapi makofi ya Mheshimiwa Wahinya? Asante. Na tuko sasa hapa na ma-chairpersons wa 14 constituencies wa hapa Nairobi wa Jubilee, wakuje one by one. Wakuje tu wote. Wakuje tu wote. Sasa ukifika hapa juu unatoa kofia unapatia Methu. Methu simama huku, simama huku, simama huku. Wameongozwa hapa na Stanley, unapeana na unavalishwa kofia. Asante. Which constituency? Huyo ndio county chair wa Jubilee, ametoka ameingia. Alafu huyu ni Starehe, chairman wa Starehe ndio huyo Stanley anaingia. Taya kuja ukisema haya, chairman wa Embakasi West unapeana kofia, unasimama hapa. Okay, good. Asante sana. Chairman wa Jubilee wa Kasarani ametoka. Karibu kabisa. Chairman wa Embakasi North unatoa kofia Jubilee unaweka pale. Asante sana. Vaa kofia kwanza alafu utatoa. Chairman wa Embakasi East ametoka Jubilee ameingia. Haya, chairman wa Roysambu ametoka Jubilee ameingia DCP. Haya, chairman wa Kibra ndio huyo ametoka ameingia katika chama cha DCP. Haya, angalia. Party leader huyu sasa ni chairman wa Mathare wa Jubilee, ndio huyo ameingia katika chama. Chairman wa Lang'ata vile vile ameingia katika chama. Na huyu chairman amekuja na karibu watu 100. Hebu huyo watu ndio wale watu wa kutoka Lang'ata ambao wameingia katika chama. Vile vile party leader, tuko na aspirants Wa Jubilee wametoka na wameshalipa kwa chama, wanaingia katika chama chetu. Njiru Ward ndio huyu anaingia. Kuja, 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 chap chap kidogo. Aspirants wa Jubilee. Yeah. Embakasi East. Haraka kidogo. Aya, ward. Njiru Ward, Njiru Ward Kasarani. Aya, huyu anasimama Ruai Ward. Mheshimiwa Githu kutoka Ruai Ward vile vile pia anaingia kwa chama. Remi Ruai Ward anasimama kule. Mary anasimama Njiru, anaingia kwa chama. Aya, Purity Gathoni Ruai Ward. Simon Kanumbi Eastleigh South anaingia. Nani? Veronica Njeru Njiru Ward. Catherine Garuia anaingia kutoka South C Ward. Aya, vile vile tuko na Grace wa mwisho anaingia katika chama cha DCP. Sasa tungependa sasa tuteremuke, tungependa tuteremuke, tupige picha kwanza. Party leader, piga picha na watu wa Nairobi wanataka. Asante sana, asanteni sana. DJ, nataka utuwekee mziki mzuri kabla tukaribishe party leader wetu. Dance kidogo kabla party leader wetu akuje. DJ. DJ, weka mziki mzuri bana. Ya kupatika, ya kukatika.
Wewe muuaji, one time. Wewe mwizi, one time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time.
Asante sana, asante sana. Tunataka tu kabla party leader aongee, Mheshimiwa Waihenya, kuje tu useme jambo moja, alafu ndio tukaribishe party leader na yule chairperson wa Jubilee pia wakuje hapa, alafu tutakaribisha party leader atuongeleshe. Wapi Mheshimiwa Waihenya? Ametoka. Haya, chairman, mbio kidogo.
DCP! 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 Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, kwa majina ni Ndegwa 88. Nimetoka saa hii nimebadilika. Sasa mimi ni DCP kutoka kwa Jubilee, Chairman Nairobi County. Nataka kusema hivi ya kwamba kutoka leo saa hii Jubilee County Nairobi office tumeifunga. Tumeifunga. Na kuanzia saa hii tutafuatilia na mambo ingine mingi, delegation mingi ambazo zitafuatilia kuconvert Jubilee Nairobi County yote ikuwe ya kwamba ni DCP. Kwa hivyo nashukuru Kwa sababu ya ujasiri wa the six, na tunajua ya kwamba tutaenda mbali. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Wahenya kuja tuongeleshe.
DCP! DCP! Nataka kuhakikishia party leader ya kwamba Roysambu constituency ni ngome ya DCP na tutafagia yote, MCAs na wabunge tutadeliver hizo viti. Asanteni sana.
Sasa tuko na MP wetu wa Tao wa CBD. Mnamjua kweli? Mheshimiwa Mwago akuje atusalamie.
Nairobi oye! Kanairo oye! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Mwago Amos Maina, na mimi I think ndo niliona light before watu wengine wa Jubilee wakuje. Si ni kweli? Eh? Si ni kweli? Karibuni DCP, tuko na the sixth. Nyinyi mnajua sisi kama watu wa Jubilee tumekuwa mayatima for a very long time, si ndio? Na mimi nimefurahi leo Yusuf amekuja, kwa sababu ile tabia tuliona Nakuru Arama akifanya, na ati huyo ndo chief wa Jubilee ya Matiang'i. Ah, hiyo hatutafanya. Hiyo hatutafanya, si ndio? Sisi ni watu wa amani, si ndio? Mimi nawakaribisha kabisa DCP, na msikie mko nyumbani. Tutapanga hii Kanairo na lazima tupange hii Kanairo venye inafaa, si ndio? Mambo ya Sakaja na mambo ya takataka hii Nairobi hatutaki, sawa? Eh? Hatutaki. Nairobi ni yetu na ni sisi tutapanga, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa kwa heshima na taadhima tungependa kumkaribisha ndume yule mwanaume anayezana na Kasongo. Asante sana.
Kabla hatujatoka waheshimiwa, naomba team Nairobi ibaki peke yake. Wabunge wetu wa Nairobi wabaki. Wabunge wa Nairobi wabaki, wabunge peke yake wapigwe, then wengine tutapigwa. Wabunge peke yake wabaki, alafu wengine tutapigwa. Ama tupigwe hii, then haya, tupigwe hii. Very good. Asante. Nibaki na Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa Mwafrika, Mheshimiwa Yusuf, Mheshimiwa ya bas, hii wanajijua watu wa Nairobi. Wabaki hapo. Bas. Very good. Nairobi imejaa. Asanteni sana, thank you very much.
Nafasi hii kumkaribisha sana Mheshimiwa Yusuf Hassan, mjumbe wa Kamukunji ambaye ni kiongozi shupavu, ameongoza hapo Kamukunji miaka mingi, na alikuja akanitafuta akaniambia wafuasi wake watu wa Kamukunji wangetaka aingie kwa chama yao, chama ambaye ndio inavuma katika Nairobi na Jamhuri ya Kenya, chama ya DCP ile ya kusikiza ground. Na mimi nikamwambia nimekubali, lakini ningetaka aletwe na wafuasi ndio niamini, si ndio? Kwa sababu wananchi ndio wenye kusema.
Nikamwambia wewe unaweza ongea kama kiongozi, lakini mambo ya maana ni ground. Wale wananchi wenyewe, kama umeniambia walikuambia ukuje kwa chama yao ya DCP, wakulete ni waone. Mimi nimetosheka na nimemkaribisha Mheshimiwa Yusuf Hassan katika DCP. Mimi nilifurahi kwa sababu Mheshimiwa Yusuf ni kiongozi ambaye hapendi dhuluma, hapendi dhuluma. Siku William Ruto alipea wabunge pesa wanifukuze kwa ofisi, huyu Mheshimiwa Yusuf alikataa pesa ya Kasongo, akasema yeye hawezi kumdhulumu mtu ambaye hajamkosea na hajakosea watu ya Kamukunji. Kwa hivyo mimi nimekukaribisha mheshimiwa, na kuja kwako sasa, kulikuwa na wajumbe watatu wa Jubilee katika Nairobi, Mheshimiwa Mwago wa Starehe, Mheshimiwa Mwenje wa Embakasi West na sasa Mheshimiwa Yusuf katika Kamukunji. Kwa hivyo wabunge wote walikuwa kwa Jubilee, hiyo chapter wamefunga. Sasa watu wote wako katika chama cha DCP. Number 2, niko na furaha kumkaribisha Mheshimiwa Waihenya na wale officials wote wa Jubilee. Unajua siasa hii ya Kenya inaendaga vile mambo iko kwa kila wakati. This season ni ya DCP. Na kwa hivyo wale officials wa Jubilee mumesikiza ground, kwa sababu kiongozi bila wafuasi si kiongozi. Sasa hao officials wote wameambiwa na wananchi wa Nairobi ya kwamba ile chama inavuma, chama ambaye ndio iko, chama ambaye itashinda viti yote Nairobi, chama ambaye itaunda serikali ijayo ni chama ya DCP. Kwa hivyo wale wana Jubilee wote wamekuja, karibuni. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tumekubaliana vyama vyote vya upinzani, pahali hatushindani ni kiti ya rais peke yake. Hizi viti vingine ni kinyang'anyiro. Na unajua siasa hapana harusi na hapana kanisa, si ndio? Si ni kinyang'anyiro, wanaume waonane, kwa sababu pale Ol Kalou kulikuwa na vyama vya upinzani pale ndani, tukamenyana na DCP ikapata ushindi mkubwa karibu 87%. Nilisikia viongozi wengine wakisema ati kulikuwa na mpango ati tuachie vyama zingine. Hiyo ni uongo. Hii uongozi hapana moto ya sigara, ati mtu anaweza tu kukupatia hivi hivi. Lazima uende kwa wananchi. Kwa hivyo hatutaki watu viongozi wadanganyane ati DCP ilikuwa iwachie mtu wa Ol Kalou. Hiyo kiti ni ya raia, hapana ya mtu. Na kwa hivyo niambie vyama vyote, mimi ni mtu napenda multi-party democracy, na mimi napenda vyama vyote tushindane, kwa sababu itasaidia kwa voter turnout ya presidential vote. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya, na tutakuwa na candidates kila pahali, na we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Ile hatutaki ni ile maneno tuliona Nakuru. Chama ambayo iko kwa upinzani inapanga furugu, inapanga vita. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Jo hawezi saidia nyinyi. Kupanga kuchoma magari, hiyo ni ujinga na ni utoto. Kupanga kupiga viongozi, hiyo ni ujinga na ni utoto. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wa Jubilee wakashifu huyo mjumbe wa Nakuru Town West, na huyu mjumbe DCP itapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu ameleta ujinga ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani.
Mimi nikimkaribisha Mheshimiwa Yusuf, hii ni nafasi nzuri yangu kueleza ya kwamba jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, sisi ni partners ya biashara. Tangu zamani watu ya Mlima Kenya na watu ya Somalia, Wasomali tumefanya biashara pamoja. Ukiangalia pale Eastleigh, watu ya mlima na watu ya kutoka Northeastern wamekuwa pale. Karibu 30% ya revenue yote ya city ya Nairobi inatoka pale Eastleigh. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Eastleigh. Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja. Ile mijengo iko pale ni joint partnership ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanalete mizigo kutoka ng'ambo, Wakikuyu wanachukua wanapeleka hawking bila malipo na bila kuandikania. Wakishauza wanaweka faida kando, wanalipa Msomali. Hakuna mtu anaweza kuja kati ya Wakikuyu na Wasomali na hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya wagonjwa. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya SHA na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu. Sisi tunafanya biashara pamoja. Huyu Yusuf amechaguliwa na Wakikuyu Kamukunji mara 4. Utakuja kutuambia ya kwamba ati Wasomali wachukie Wakikuyu? Inawezekana? Inawezekana? Pale Laikipia East, Nanyuki, kijana anaitwa Dedi Msomali alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa mbunge. Pale Thika, Ali Kabati miaka 20 alikuwa deputy mayor wa Thika. Unaweza kuambia Wasomali ati Wakikuyu ni maadui yao namna gani? Na Wakikuyu wanaenda kwa kura wanachagua Msomali. Hiyo ni kumaanisha hao ni watu moja na ni marafiki na ni mandugu. Na ile mimi ninakosana na akina Duale ni vile wanafanya dhuluma ya watu katika Northern Kenya. Pale Mandera, pale Wajir, pale Garissa, tangu ugatuzi 2013 wamepata zaidi ya 1 trillion Kenya shillings. Lakini ukienda hakuna maendeleo, hakuna mashule, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna sewage. Hiyo pesa yote wamechukua, wameiba, wamepora, wamekuja kujenga maflats hapa Eastleigh na mamall. Na hiyo ndio shida yangu na Duale na hao viongozi. Lakini mimi sina shida na Wasomali. Mimi ni mtetezi ya Wasomali na mimi natetea haki yao. Na ningetaka kuambia watu ya Northern Kenya, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, wale wameiba mali ya watu ya Wajir na Mandera na Garissa watafungwa na hiyo pesa watarudisha kwa wananchi. Kwa hivyo mimi niseme kuja leo kwa Yusuf Hassan ni dhihirisho kamili ya kwamba DCP ni nyumbani kwa watu kutoka Northern Kenya. Na mimi nataka niombe watu ya Northern Kenya, mkijipanga na UDA mtapata matatizo. ODM ilimezwa, UDM imemezwa. Pahali mtapata haki ni katika DCP vile Yusuf Hassan amekuja. Na niseme ya kwamba hapo Kamukunji na hii Nairobi tutakuwa free and fair nomination. So Bwana Yusuf utang'ang'ana na wengine, na ile yule atapata tikiti, mimi nitakuja kumfanyia kampeni. Vile vile the whole of Nairobi, the whole of Kenya tutakuwa na free and fair nomination. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba Aden Duale, usitumiwe na Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara inafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida na hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Northern Kenya. Jana nimekuwa na watu kutoka Isiolo, kutoka Marsabit. Kila mtu ameingia DCP. Nikimbia ng'ambo nikirudi kidogo, nitakuja kutembea Garissa, nitatembea Wajir, nitatembea Mandera. Northern Kenya is part of Kenya.
Na lazima tupiganie haki yao, na lazima tutafute uongozi bora. Kwa hivyo, Mheshimiwa Yusuf, karibu nyumbani. Hapa Nairobi tuko na viti 17. DCP itaweka candidate katika every constituency, na zile niko na uhakika ile lazima DCP ibebe ni viti 12, na hizi zingine tano nitapigana, tutafanya bidii tuone kama tutafyeka viti yote hapa Nairobi. Kiti ya gavana tutakuwa na candidate, women rep, senator, katika kila kiti, lakini we'll talk to like-minded parties, wale ambaye tunaelewana. Kama kuna mahali tunataka tuelewane, tutaelewana, lakini tutakuwa na candidate na tutakuwa sawa. Na niseme hapa Nairobi sasa, vita ni kati ya sisi na Wiper na Linda Mwananchi. Hii ODM imekwisha, UDA hakuna. William Ruto, kura yako ya Nairobi ilikuwa ya kukodishwa, si nilikuwa nimemkodisha? Si akaleta madharau? Si nimechukua kura zangu? Iko kura ya William Ruto Nairobi? Hata hii kijana anaitwa Sakaja, si nilimkodisha? Iko kura yake imebaki Nairobi? Sasa nasikia Sakaja anataka kuhamia kwa ile ODM ile ya Oburu. Tunakutakia mema. Na ile ODM ya Oburu haina chochote, is a shell, si ndio? Ati haina nini? Oh, haina power. So I want to say, I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi City. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCAs, DCP is sure out of 85 wards, we shall get 62 wards, na hii zingine iko juu tutapigana. Kwa hivyo leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana, si itakuwa tamu? Si ni makuzo? Si itakuwa ni mambo ya familia? Na si familia anaweza ingia nyumba wajifungie wakubaliane mbili tatu. So Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the United Opposition. DCP, Wiper and Linda Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo, na makuzo wataelewa, makuzo wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja. The family will prevail. Nikimalizia Nairobi niseme, unajua huyu Kasongo nimesukuma yeye analia kama panya imeshikwa na mtego. I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok pahali Narok East, amekimbia hapo leo. Nikaenda Emurua Dikirr, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I have confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Mimi nikwambie, naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Si ndio? Mimi nataka ni confine William Ruto kwa Wakalenjin, naye Soprano ni contain yeye kwa one constituency inaitwa Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga. Sasa wewe Kasongo ukienda Emurua Dikirr, because nilikuwa hapo, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima. Hawa Kipsigis wanalia hata kuliko watu wengine Kenya. Wewe unaenda hapo kesho, wacha nikuulize swali Kasongo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3 mazishi ya marehemu Johana Ng'eno, ukaahidi watu ya Emurua Dikirr ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest.
Utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho, vile haiko kwa budget, utawadanganya namna gani? Wewe umeenda nyumbani kudanganya watu ya nyumbani. Ulisema 12,000 people utaweka pesa kwa budget. Video iko hapo. Sasa unaenda huko kesho, nimeangalia budget, hii pesa hukuweka, utawaambia nini? William Ruto, ulienda hapo ukadanganya hawa ya kwamba eka 5,000 ya ile shamba ya marehemu Cheluget utaweka pesa uwanunulie. Ukasema umeongea na familia, hii pesa hapana iko kwa budget. Ukienda hapo kesho utawadanganya namna gani? Ulienda hapo Kasongo the same day ukasema 1500 acres ya Angata Barikoi land ambaye wewe mwenyewe umenyakua, ukasema utawanunulia hiyo shamba. Hiyo shamba bado nunua, na hata kama utanunua, utanunua kutoka kwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umenyakua hii shamba. Sasa ukienda Dikirr kesho, utaenda kudanganya hii watu nini? Ulisema siku hiyo ya kwamba utaweka milioni 750 million katika Masai Mara University, uweke college, constituent college hapo Dikirr. Ukasema utaweka hii pesa kwa budget, nimeangalia hakuna. Utaenda na uongo gani ukienda Emurua Dikirr kesho? Ukasema ya kwamba ukiwa hapo ukasema artist utawapatia 20 million. Sasa hiyo 20 million ubebe kesho uwapatie, kwa sababu bado tangu uliwadanganya. Ukasema ati Ministry of Housing Shauri Moyo Estate utaweka ati jina ya Johana Ng'eno, mpaka saa hii hujaweka. Ukasema ati utasaidiana milioni 2 kwa hiyo familia. Nilienda hapo nikakuta mama ni mgonjwa, nikakuta stima yake imekatwa. Ulimdanganya huyu mama ya Johana Ng'eno. Nikakuta mtoto yake ni mgonjwa, iko bili ya 1.8 million. The following day, kwa bahati mbaya ameaga dunia. Nimetuma watu kulipa bill. Umetuma governor alipe kabla sijafika, na amelipa na amefanya mzuri. Kwa nini ulingoja mpaka nifike Emurua Dikirr ndio usaidie hii familia ya Johana Ng'eno? Kasongo ni muongo, si muongo? Sasa watu ya Emurua Dikirr, naomba nyinyi mjazane kwa hiyo kiwanja, mkuje msikize uongo na muulize hii maswali vile mliniambia siku nilikuwa huko, mmechoka na uongo, muende hapo. Lakini huyu Kasongo, nakimbia Amerika kidogo, nikirudi nitakimbia Bomet, nikimbie Kericho, nikimbie Nandi, ndio anifuate nyuma, hiyo watu wapate maendeleo kidogo. Na niambie watu ya North and South Rift, sasa mumejua dawa ni gani? Ni kuingia DCP, kukaribisha Riggy G, alafu Kasongo atafanyia nyinyi maendeleo. Mimi nimetoka hapo Friday, Kasongo hapo kesho. I was there on Friday, he is there tomorrow. Kwa hivyo hii Wakalenjin wajue hiyo ndio dawa. Huyu Kasongo hawezi fanyia watu kazi ambaye hawapingi eh. Kwa hivyo nyinyi Wakalenjin mkitaka maendeleo, kwa sababu hamuna chochote, muingie kwa DCP. In the remaining one year atafanyia nyinyi 1 2. Alafu mkubaliane na sisi after 1 2 akuwe one term, kwa sababu akirudi hakuna kitu atafanya. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Nairobi, asanteni sana kwa kumleta huyu mheshimiwa, tumemkaribisha. Wale watu ya Jubilee tumekaribisha nyinyi. Tunataka tujenge chama ikuwe na nguvu. Iko maneno ya IEBC ambaye kuna system inataka inunuliwe from South Korea. I'm waiting for a few details because mimi naambianga Wakenya ukweli. So tomorrow kabla niondoke kwenda Amerikani, I'll call the media ndio nieleze Wakenya what is happening in IEBC. I'm just waiting for two small confirmations. I have everything, but I need one to confirm because I must be truthful to the people of Kenya. Ndio niweze kuambia Wakenya vile maneno inakaa. Nairobi hoi. Sasa hapo Kamukunji munasemaje? Ati munasemaje? Kamukunji munasemaje? Wacha nione watu ya one term, one term, one term.
Sasa nyinyi, si nyinyi ni wafuasi wa Yusuf? Mkitaka kumsaidia ni mfanye kazi kuanzia leo mpaka nomination, si ndio? Nomination ya mwaka ujao mwezi ya 3. Kwa hivyo nyinyi mkiwa watu yake, msaidie, mfanyie kazi ndio aweze kupita kwa nomination. Yeye akishapita kwa nomination atakuwa mtu yangu, na kazi ingine mimi nitafanya, na mnajua mimi nitafanya, si ndio watu wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Musalimiane, asanteni sana.
Kwa hivyo asanteni sana, tutasimama kwa wimbo wa taifa alafu tufungiwe kwa maombi.